Wachawi wanakoma, waganga wanakoma, wachawi wanakoma.
Odi! Odi!
Karibu.
Fatuma!
Oh, karibu. Hey! Ndugu yangu, mbona ghafla?
Ah, ndugu yangu.
Ah, jamani.
We acha.
Eh? Karibu ndugu yangu.
Haya, asante.
Karibu ndugu yangu.
Ndugu yangu. Yaani hapa nimechoka, nipo hoi.
Mbona ghafla mno?
Kuna mambo yamenisibu, kuna mambo yamenikuta na yamenifika hapa. Nisikilize kwa makini ndugu yangu.
Nakusikia.
Yaani mpaka sasa hivi nimechanganyikiwa na sielewi nafanya nini. Yaani nimeamua nitoke huko nije kukimbilia hapa kwa dadangu nipe ushauri. Nafanyaje? Mwenzio naumbuka, naazilika.
Hey. Haya, nifumbue ndugu yangu, mambo hayo mambo gani?
Nisikilize kwa makini ndugu yangu. Kule kijijini kwetu kule napokaa kuna mgeni wa kijiji amekuja. Ananisumbua. Unajua ananisumbua? Yaani ananinyima raha, ananinyima raha, ananinyima raha kwenye nafsi yangu. Yaani mpaka nakosa amani. Umenielewa? Mimi nikifanya hivi, yeye anajifanya anajua, anafanya hivi. Mimi nikiweka huku, yeye anafanya anapeleka huku. Umenielewa? Yaani ameshanishinda tabia zake. Sasa kwanza kikubwa mno, yule mganga wa kijiji yule ninayemtegemea mimi yule. Yule mgeni wa kijiji kumbe ana udugu naye. Makubwa. Kilichofanyika, mimi nimchukue mganga wangu wa kijiji yule, nimeenda kumficha. Baada ya kumficha, yule sana mtafuta. Yaani sina raha, sina raha, nakwambia kijiji kinawaka moto. Yaani hapo unavyoniona, nimefikiria, nimewaza, sina pa kukimbilia zaidi kwako ndugu yangu. Unisaidie. Nguvu zangu zote naona leo ndo zimeishia hapa. Nguvu zangu za giza zote ninazozitegemea leo ndo zimeishia hapa kwako. Unanisaidiaje ndugu yangu? Mwenza kunaumbuka.
Imeisha. Sasa kuwa na amani. Mezali umetoka huko umefika hapa. Wewe sema swala lishakwisha. Na vyeo hivi
Viwili.
Kwanza mwenyekiti wa kitongoji kijiji kizima, pili mwenyekiti wa wachawi. Na vijana wangu wawili hao. Yaani wakija hapa sekunde tu nikiwatuma swala limepotea.
Kweli dada?
Ha? Sina uchoyo wa kubabaisha mimi. Nimeununua makuyu mvomelo. Huyo mgeni wa kijiji hasikusumbue. Yesi mgeni kaja. Afu wazao amewakuta. Sasa yeye mgeni atapambana na mimi mgeni.
Kweli dada?
Ha? Sina jambo bovu mimi. Wananijua kijiji kizima. Naacha mlango wangu wazi. Naondoka siku hizi. Hata kijiko ndani hawachukui. Achukue mtu kaja geuka nyani hapa hapa mlangoni.
Mungu. Yaani siamini. Kweli dada utanisaidia?
Hapa si umeshafika kwangu? Leo kula, kunywa maji, koga, lala. Kesho asubuhi vijana wangu hapa wanaingia. Tunaweka kikao cha dharura. Alafu utaniambia. Ha? Ule mwimbo alioimba, ae, wandewa tunaingia na tutaingia kweli.
Dada wewe. Aya dada.
Mgeni ni nani mgeni? Mgeni ni nani mgeni? Mgeni ni nani mgeni? Wachawi wanakoma, waganga wanakoma, wachawi wanakoma, waganga wanakoma, wachawi wanakoma, waganga wanakoma.
Bona bonsina. Ndugu yangu mimi bwana, unaona kabisa mimi ndugu yako nimekuwa.
Na katika kukua kwangu nikaona umri unaenda huu. Sasa hivi kufa jirani. Sasa kama kufa jirani, ndugu yangu mimi nilichokiamua bora nioe. Hivi unajua hii si 2024. Unajua mimi nina miaka mingapi? Na miaka 24. Ambe umri wangu unafaa kabisa kuoa. Kwa ndugu ya na miaka 24 baba. Kwa ndugu yangu mimi nimekuja kuwaita hapa, sio nimekuita, tumekutana ili mradi nikupe habari. Ili nikupe habari ndugu yako naoa. Jamaa, ambe wewe kwa sherehe yangu kabisa uchangamke kabisa bala.
Hongera sana Kobelo. Naposema hongera namaanisha kwa sababu ukitazama kwenye hichi kijiji vijana wengi ni wajanja wajanja, hawataki kabisa kutulia na mwanamke mmoja wala kuoa. Na hili naona kweli umebadilika, kwa sababu ndoa pia ukioa Mwenyezi Mungu anakuwa anabariki maisha yako, yanakuwa mazuri sana, kwa sababu unakuwa umebarikiwa kuliko ni kuwa kuchukua wanawake ovyo ovyo, na malazi pia unakuwa unajiepusha nayo. Kingine ndio maana naona umenyoa nywele Kobelo.
Hizi nywele bwana, unajua mtu kama nimefikia umri wa kuoa, unajua kuna muda unataka ujiweke sawa, usmart. Soko kwela mke sinyiri mpaka amu. Yaani minywele inakuja hadi watu wanaweza kusema, "We, hasa ubabu harusi mwenyewe mbona minywele au muni? Hapa nyarodi wa dawa." Kumbe hata dawa kwenye sijai kukanyaga. Umeona?
Sasa Kobelo, kwenye hichi kijiji mabinti wengi nao watazamaga. Naona kila binti ana mwanaume wake. Usije ukaingia mkenge kuanza vita na watu wa hichi kijiji kwa sababu ya mambo hayo ya kishirikina. Isije kawa hatari sana kwako. Unamwoa binti gani hapa kijijini Kobelo?
Kwa hiyo mimi hapa mchumba akiambiwa bwana unaolewa na Kobelo, kwake sasa sherehe. Sasa naolewa na nani? Na falume. Kwa hiyo mimi kuna binti mmoja anaitwa Wendi. Huyo Wendi huyo mtoto mzuri kabisa bala. Kitendo cha kumwona pale nikamwona babake mama yake wakanyosha kabisa mstari. Kobelo kwanza mtoto mmoja mtulivu. Mtulivu unatokea Morogoro. Watu wa Morogoro wachapa kazi. Njegere mchicha mnalima nyinyi. Mwanetu atoteseka. Kwa moja kwa moja swala lako jipange tu uoe. Umeona? Unakumbuka kuna kibinti fulani kila kitafutiaga kipindi kile mapela. Kipindi kile mbele maswala ujana ujana. Na kitafutia mapela na kitongoza na nitakuja kukupa jibu baadaye Kikenya. Nikaona we kitoto gani hiki? Nikaona niachane nacho. Umeona? Lakini huyo Wendi ndo kabisa ubani wa moyo wangu.
Sasa hapo mimi kwenye harusi yako nitakuwa kipaumbele sana kula ubwabwa. Kwa maana nitakuwa nafurahi sana harusi ya rafiki yangu.
Ushike sani zile. Kobelo, mimi niko mbele wewe tena. Ambe mimi bosi na. Hasa wewe naye unaoa lini wewe?
Kobelo, mimi bado sana kwenye swala la kuoa. Swala la ndugu yangu mimi linanichanganya sana kichwa. Sipo sawa kabisa na masuala ya kuoa. Acha uoe wewe kwanza.
Hivyo wewe bonzi na kuna akili kweli au akili zako za mudako? Nilikite. Wewe hapo huyo ndugu unachomtafuta wewe ndugu gani? Ndugu miaka yoyote unamtafuta ndugu mmoja huyo. Kuna kipindi watu wanapoteza ndugu zao na ukimtafuta haonekani, unaachana naye. Wewe kila siku unatafuta ndugu yako, mimi ndugu yangu. We kila mtu hapa duniani ana ndugu yake amuoni. Tukisema kila mtu akatafute ndugu yake, umo sehemu za kutafutia ndugu kutaja. Achana naye. Huyo ndugu utakuja kumpata mwenye atakuulizia kwani mara ngapi nani jitu lenye nalo linakatakata. Tuondoke ndugu yako nao. Baba, tuondoke Dar es Salaam. Shemeji yako mwenyewe wewe ndiye nakuambia. Kijijini hapa kasema Kobelo kaa koni kwela nene kukalano si bama. Tuondoke mjini. Sawa.
Damu nzito kuliko maji Kobelo.
We, damu nzito kuliko maji. Unajua kuna maji mengine nayo mazito vile vile. Mazito maji menyewe mazito kushinda damu nawe.
Ndugu yangu, hao ndo vijana wangu nayewategemea kwenye kijiji hiki. Vijana wangu, huyu ndugu yangu anaishi hapo kijiji cha pili. Sasa kikao hichi cha leo Kinahusu huyu bibi kazidiwa nguvu kijijini kwao. Kuna mgeni wa kijiji ameingia, ndo anayemsumbua ndugu yangu. Mimi ndugu yangu toka nitoke, tuko hawa wawili kama macho, na sitaki kusikia mimi ndugu yangu anasumbuliwa, na sijui kama inaweza ikatokea eti ndugu yangu akapotea katika engo. Swala hilo sitaki litokee. Kisa cha kukuiteni nyinyi, tunaingia vitani. Hii ni vita, sio kitu cha mchezo. Tunataka tukamuonyeshe huyu mgeni wa kijiji kama sisi wakina nani, au mnasemaje?
Mkuu, vita ni vita mura. Sisi ndo masharobaro wa hii kijiji na sisi ndo wachawi mahandsome. Hiyo tutamfanya kuwa Zuchu. Hatuna mpambamba. Au unasemaje ndugu yangu?
Kweli kabisa.
Sawa. Gumbwa, Mwakinego, hii ni vita, mjipange kuhusu vita.
Mkuu.
Sasa hapa tunamwita yule mganga aje hapa, tutasaidiana naye. Gumbwa, kalete usinga ndani.
Baisa. Baisa. Hii ni sherehe yako.
Mkuu. Mkuu wangu.
Leo ni siku kubwa kwako. Ni siku ya furaha kubwa kwako. Leo unaongezwa cheo. Umenielewa Baisa?
Ndiyo mkuu.
Hapa tumekuja kukuongeza cheo ukishirikiana na wenzako hawa. Letu litakuwa hili moja. Umenielewa?
Ndiyo mkuu. Na nilikuwa nakihitaji sana mkuu hiki cheo. Asante mkuu. Asante sana. Mkuu, kwani hawa ni wakina nani?
Hao ni ndugu zako. Tupo pamoja kwenye kazi. Tutasaidiana pamoja.
Mkuu, sina mashaka nao. Hawa ni vidume vya kazi. Na huyu je?
Huyu ni ndugu yangu, tena ni ndugu yangu wa damu. Tumezaliwa hawa wawili. Tupo pamoja kwenye kazi. Ana msaada mkubwa sana kwangu.
Igwe. Igwe.
Mwakinego, unajua mpaka sasa najiuliza, kweli mkuu wetu amepata wapi roho nzuri mpaka muongeze mganga Baisa cheo? Tumefanya kazi kubwa, tumeroga watu, tumekula vitoto vya watu, akaje kutuongeza cheo hata siku moja. Sasa najiuliza.
Hata mimi najiuliza hilo hilo swali. Lakini wanasema jambo usilojua ni kama usiku wa giza. Kama unavyojua, si vita vyetu ni vya giza. Wacha tukapambane. Huko tunakokwenda, naamini tunakwenda kupambana.
Ni kweli, si kazi yetu siku tunaipenda kazi yetu. Lakini mimi natamani siku moja nipate cheo kikubwa sana unajua.
Najua chanda chema huhitaji kuvishwa pete.
Na sisi pia ipo siku tutavishwa pete.
Maanake hata Waswahili pia wanasema kwamba mcheza kwao hutuzwa, lakini sisi hatuna tuzo.
Sasa sisi tutawafuata tu wakuu wanasema nini, kwa sababu wale ndio wakuu wetu. Mwisho wa siku vitu vitakuja vizuri, hata wao pia wakipata tuzo wenyewe kwa wakuu wao tutakula wote. Unasikia? Kwa hiyo.
Wachawi wanakoma, waganga wanakoma, waganga wanakoma, wachawi wanakoma. Mgeni huyu mgeni, mgeni mtetezi, mgeni mgeni.
We Rose. Yaani Mungu, naona kabisa ili penzi bado unalihitaji tuwe pamoja. Sasa umbambamba unatokea wapi we Rozi? Rozi, Mungu sisi katutenganisha. Yaani tuwe wawili. Ndio maana unaona kabisa kila napoenda naporudi mimi na wewe, napoenda naporudi mtoto nazidi kuwa mzuri. Ndipo unapochanganya akili yako Belo. Hey Rozi, unatokea wapi huko?
Hebu acha maneno yako nayo umeshaanza. Sikiliza. Kwanza wewe vile hujatulia. Suna mwanamke wewe na mimba juu.
Mwe. Halo, yule ngoja nikupe story fupi. Yule mpenzi nawe ambaye nilikuja kipindi kile nilikuwaga na nguvu. Kuwa na nguvu, yule ndikuja utamua dawa ulimkolea. Mimi kuna kipindi yani Bonsi akanisusia mimi nguvu yake. Nikawa sasa nimemtibu. Kumtibu kweli kafanikisha shida yake. Sasa uko mjini, eti uko mjini sikatokea wapi? Kuja pale sasa. Bwana yule mme wake akawa na mfumo nani, urudi urudi kabisa. Hizo dawa wakati nimwambia mwezi mara 8 arudi. Urudi huku. Mimi nakaa peke yangu. Kulala miguu miwili nishachoka, nataka miguu minne. Nikamwambia mama ubaki sasa, mimi sitaki, mimi naondoka kwa lile jumba sasa hivi nimebaki mwenyewe. Wewe mama ampe jumba lako lile, ndio maana nikasema penzi letu linahitaji sisi na wewe Rozi. Mama jumba lako lile. Tena sasa hivi tena mpango nilivute umeme. Kijijini nzima hapa watu wajue Kobelo ana umeme. Rozi.
Aya sasa nilikuwa ni vile na shida moja. Afadhali hata tumekutana. Nilikuwa nawaza sijui nitakupatia wapi.
Awe.
Mimi naona kitu kimoja. Au masuala ya mimi na wewe kuwa wapenzi, hebu tuyaache, tuishi kama mtu na dada yake, yani tuheshimiane. Ila naombi moja kwako. Naomba vile unisaidie. Nahitaji kuwa na Bonsina, mgeni wa kijiji. Nampenda sana, nadhani na wewe mwenyewe unajua. Kwa kuna zawadi special nitakuandalia endapo utanifanikisha hili jambo.
Hivyo Rozi, akili yako kabisa ipo bado kwa Bonsi na vipi? Hivyo akili chako chini. Tokulika ya. Sikia, mimi mapenzi yangu yapo kwako. Huyo Boni unachomng'ang'ania na nini huyo? Mimi Bonsina kama alo alila jamaa silani. We mimi nakupenda Bonsina wa nini sasa?
Nampenda na nahitaji anioe ndoa kabisa. Yaani nampenda, sijawahi kumpenda mwanaume yoyote hapa kijijini, hata huko nilikotoka zaidi yake yeye.
Kutokana nime mwaka mpya huu mimi siwezi kung'ang'ania tena mapenzi. Basi sawa. Mimi kutoka Bonsina ule ndugu yangu na wewe kutokana umeshamchagua mapenzi ang'ang'aniwi. Kwa nitaonekana mlugulu wa kwanza kulilia mapenzi. Najikaza tu. Wewe shida yako si Bonsina?
Ndio.
Bonsina kabisa mimi hawezi kukukataa. Kuna kipindi alinipaka midawa mpaka mtu akikung'ang'ania afu akupendi. Wewe una dawa unamwekea hizo. Si unajua? Hasa zile dawa sasa ninaweza nikafanya Bonsina nawe nikupe zile achanganyikiwe kabisa kwako. Bonsina chochote unachomwambia unamwelekeza yeye. Bonsina naomba nikupige makofi, anakuwekea mama piga huku. Ukipiga huku maliziana huku. Basi wewe unakuwa unaliendesha tu. Kweli inauma. Sasa hiyo zawadi ipo.
Kuna zawadi nzuri nimekuandalia. Hey, yani endapo ukinifanikisha, yani nadhani utakuwa umeniokoa sana. Maana namtafuta ila kumpata kwake inakuwa ni nadra. Kobelo, yani ukishanifanikishia mimi nitakupatia. Ila mwaka umepinduka, naona kama bado hujabadilika maneno mengi.
Nimebadilika.
Naona vile hujabadilika maana maneno mengi.
Sasa hata nywele kabisa, si umeona nimenyoa. Ila mwako umebadilika vibaya. Mwako unabadilika na Rozi hanitaki.
Ah, bye.
Wewe Rozi, mimi nitakuja kufanya kazi yako mradi zawadi yangu.
Mambo vipi mtoto mzuri?
Poa, niambie.
Fresh kwema?
Nzima za kwako?
Unajua ukizungumzia list ya makomtaa kijiji hiki, si ndio? Mimi sikosi namba 1 ama namba 2, si ndio? Wanaita Skoba by the name. So unaitwa nani wewe?
Naitwa Umi.
Oh, good name. So wewe ni mgeni hapa eh?
Mgeni.
Sikia, sio mzungumzaji sana kwenye hili, si ndio? Mimi mtu kukupenda sana.
Kwa hiyo ina maana kwenye kijiji hiki wageni mnawajua eh? Kwa maana umenipenda.
Tu.
Basi sawa, nitakupa jibu lako.
Baadaye tena jamani. Wapi tena?
Baadaye nitaenda kisimani. Kwa hiyo utanifuata.
Oh. Fresh.
Usikae mbali na mitano.
Mgeni ni nani mgeni? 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 Wachawi wanakoma, waganga wanakoma, wachawi wanakoma, waganga wanakoma, wachawi wanakoma, waganga wanakoma, waganga wanakoma, wachawi wanakoma. Mgeni huyu mgeni, mgeni mtetezi, mgeni mgeni.
Mima mdogo wangu, yaani kwenye kijiji hiki naona kabisa kuna mambo kama yale tulipotoka. Yaani kuna uchawi wa moto. Uchawi upo kisawa sawa. Uchawi upo kushoto, uchawi upo kulia. Yaani sijaja muda mrefu, lakini kwa vitu ninavyoviona ndio vile vitu nilivyokuwa navitaka.
Hivi dada, hivi kwa nini mnapenda sana uchawi nyie? Yaani hamumuamini Mungu wenu hata kidogo, yani hata kidogo hamtaki kumwamini. Hebu rudini basi kwa Mola wenu.
Mdogo wangu, napenda ushirikina kuliko kula. Yaani uniambie chochote, unibadilishi. Uchawi ndio kila kitu kwangu. Upo?
Dada Ume, nitahakikisha katika kijiji hiki nabadilisha kabisa imani yao ya ushirikina.
Alafu sasa kwenye kijiji hiki kuna vijanaume nimeviona. Si unanijua mimi Piskali. Piskali mchana, usiku mchawi. Kama kawaida mdogo wangu. Hivi tangu uanze kufuatilia mambo ya dini umepata faida gani? Umepata faida gani? Njoo kwenye uchawi mdogo wangu. Uchawi wa moto.
Faida ipo, haujui mwisho wako.
Embu twende bwana.
Mgeni ni nani mgeni? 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 Wachawi wanakoma, waganga wanakoma,
Nimeelekezwa huku, nimeelekezwa huku. Toba, kisikia kupotea ndio hiyo. Si unipigana na do. Ana do. Huku bwana.
wachawi wanakoma. Mgeni huyu mgeni, mgeni mtetezi, mgeni mgeni.
Odi. Mganga Kobelo.
Karibu.
Odi.
Karibu.
Asante, nimemkuta mganga Kobelo.